Na ili umtambue kiongozi ambaye hana ukuaji binafsi, tunamtambua kwa kumuona mambo anayoyafanya. Jambo kubwa ambalo tutalifanya tukutambue ya kwamba hauna ukuaji ni kukuona unafanya mambo yale yale ya aina ile ile kila siku. Ni namna gani utapata ukuaji wa kukuwezesha kuboresha hayo maeneo yanayokufanya wewe uishi? Lazima upate ukuaji ambao utaboresha eneo lako la ukaangaji chapati. Walipokuwa wanakaanga chapati mwaka 1990 ni tofauti na wanavyokaanga chapati sasa hivi. Kwa sababu gani? Wako watu ambao walitafuta ukuaji katika eneo la kukaanga chapati. Na sasa hivi chapati ambayo ilikuwa inauzwa 100 mwaka 90 inauzwa 1000. Leo ukienda utakuta wa baba na wakaka wako wanakaanga chapati. Ile chapati ile ukienda Manzese unaikuta inauzwa 200. Inunue ile ya 200. Alafu nenda pale Mwenge kanunue ile ya 1000, ziweke pamoja. Utaona utofauti. Kwa sababu gani? Hawa wa huku hawakutafuta ukuaji katika engo ya kukaanga chapati. Wale wa huku walitafuta ukuaji katika engo ya kukaanga chapati. Kwa hiyo wana ukuaji binafsi katika engo yao. Kwa hiyo kila eneo ulilonalo katika maisha yako linahitaji ukuaji. Na ule ukuaji sio wa kile kitu unachokifanya, bali ni ukuaji wako wewe. Wewe ukikua, yale mambo unayoyafanya yatakuwa. Tunapokutazama katika nyanja uliopo, tukakukuta ya kwamba jambo ambalo ulikuwa unalifanya, mfano nimetolea ukaangaji wa chapati, tumekuona toka 90 unakaanga chapati mpaka leo 2021 unakaanga chapati, lakini mfumo wako ni ule ule wa kutokea 90 mpaka leo. Kwa hiyo tukiona tunajua huyu hana ukuaji binafsi, kwa sababu unafanya mambo yale yale kwa namna ile ile siku zote. Jambo la pili ambalo tutalitambua kwa mtu ambaye hana ukuaji binafsi ni pale tutakapokuona unafanya mambo uliyoyazoelea. Unafanya mambo ambayo umeyazoelea, hufanyi mambo mapya. Unakuwa ni muoga wa kufanya jambo jipya. Wewe unakuwa ni mtu wa kufanya jambo lile lile ulilolizoelea. Hata kama ukipewa mbinu ya kufanya kwa namna nyingine, hufanyi. Umebaki kwa staili ile ile na unakuwa comfort katika eneo hilo. Hutaki bugudha, hutaki rabsha. Unafanya lile lile, unafanya vile vile na umezoelea kufanya hivyo. Tunajua tukikuona tunajua huyu hana ukuaji binafsi. Kiongozi mwenye ukuaji binafsi hujaribu kufanya mambo mapya kila siku, hutafuta namna bora ya kuboresha eneo lake kila siku, hafanyi vile vile. We kama ni kiongozi wa praise team, we kama ni kiongozi au ni mwimbaji, unatakiwa uwe tofauti. Hatutaki tukuone yule wa jana ndio huyu wa leo. Tunatakiwa tukuone wa jana wa leo ambaye ni tofauti na wa jana. Tukushangae, tuseme wow, amewezaje kufanya hivi? Kwa sababu jua kwamba mambo mapya ndio yanayovutia, sio mambo yaliyozoeleka. Ukiwa na mambo yaliyozoeleka huwaga hayavutii, kwa sababu yanakuwa bored. Ni sawa na mtoto nyumbani, uwe unamlisha kila siku ugali mchicha, ugali mchicha, ugali mchicha, mwaka wa kwanza, ugali mchicha, ugali mchicha, ugali mchicha, mwaka wa pili. Siku nyingine utamtafuta, utamkuta hayuko nyumbani, utamkuta hayupo. Utamuita, ataitikia kwa mama Mwajuma. Unafanya nini huko Geoffrey? Atakwambia niko mama huku. Ukichunguza kuna wali nyama, kuna kitu kipya. Amefuata wali nyama, amechoka ugali na mchicha. Kwa hiyo ukitaka kuwa na ufanisi kwenye eneo lako lolote unalolisimamia, tafuta kufanya kitu kipya kila siku. Tafuta kuwa mtu wa mabadiliko. Tafuta kuwa mtu ambaye haufanani na mtu wa jana. Utavutia kwenye eneo lolote lile. Kwenye eneo lako la uimbaji utavutia. Utakuwa unatafutwa na kila mtu, kwa sababu yule tuliyemsikia jana sio tunayemsikia leo. Wa leo ameboreka, wa leo ameimarika. Wewe kama ni mwalimu, wewe kama ni mchungaji, tunatakiwa tukikukuta leo mafundisho unayoyafundisha ni tofauti tuliyoyazoea.
Uwe ni mchungaji ambaye ukitoa watu wanashangaa kila siku, wanakutana na kitu kipya, wanakutana na ujumbe mpya. Sio kila siku acheni dhambi, kila siku acheni dhambi. Siku nyingine utawafundisha ni namna gani bora ya kuacha dhambi.
Endapo utapenda huduma ya Equip Tanzania ikufikie popote ulipo, ofisini kwako, katika huduma yako au eneo lolote la kazi, katika kuwanoa na kuwafundisha viongozi wako, wasiliana nasi kwa simu namba 0712700065 au 0754930848. Zaidi ya mafanikio, harakati za kuzalisha viongozi wa mabadiliko.